Wafuasi waliyekuwa mgombea wa kiti cha ubunge cha Malava kupitia chama cha DAP-K Seth Panyako wamekanusha madai kwamba wamehamia upande wa mrengo wa serikali baada ya Panyako kushindwa kwenye uchaguzi mdogo uliopita. Wakihutubia waandishi wa habari mjini Malava, wanasema IEBC haikuendesha uchaguzi huo mdogo kwa njia ya uhuru na haki, hivyo basi hawamtambui mbunge aliyetangazwa mshindi David Ndakwa wa chama cha UDA. Wanasema kamwe hawatakubali kushawishiwa kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto. Anajiri baada ya baadhi ya wafuasi wa Panyako kutangaza hivi majuzi kwamba wamebadili msimamo wao na watamuunga mkono utawala wa Rais William Ruto.
Seth Panyako mwenyewe alijichenga, ameingia ndani ya mioyo ya watu. So mtu aweza akakuja kwa miti aseme ya kwamba kwa niaba ya watu wa Malava tumetoka, ati tunasema ati two term. Hakuna kitu kama hiyo. So Mheshimiwa Seth tuko na imani na yeye. 2025 alipita kura, 2027 atapita kura.
Nilikuwa agent, nilienda pale ndani na nikafukuzwa kwa sababu walikuwa wanaiba kura kutoka mahali, na tulikuwa na ushahidi, tunajua mahali hizo kura zilitoka. Walibia Mheshimiwa Seth nini kura, na sisi tutasapoti Mheshimiwa Seth liwe liwa.
Kile ambacho tunajua ni kwamba Seth aliibiwa kura na alinyang'anywa ushindi, na hiyo ndio sababu walitaka kumuua kabla ya wakati.
Sisi bado tuko na uchungu, tuko na watoto wetu kwa hospitali, bado tunasikia uchungu na ile hali watu wengine na njaa zao wanaenda kutamka mambo kama hayo. Sisi kama kina mama tumekasirika na hatujafurahia mambo hayo. Tunataka tu sisi tuko strong, tunataka tuone ya kwamba tunapata haki yetu kama watu wa Malava.
We want to confirm kwamba Seth is still very strong. You can confirm kwamba Seth alikuwa na fight the presidential level kwa sababu the cabinet system yote, machinery yote ya serikali ilipatikana Malava, but finally tulipita kura.
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ameomba jamii pana ya Mulembe sehemu ya